Bana, sura unayoiona kwenye mboni za macho yako na sauti unayoisikia kwenye ngome za masikio yako, wazazi wangu kwa pamoja walikubaliana na jina wakaniita Doricio Rabord, lakini kutokana na harakati za hapa na pale majina mengi ilizaliwa kama vile Ricio Cam Lemodo, The Golden Voice. Siku hizi kitaa wananiita Kaka D Plus, lakini kama yote hayo ni magumu sana, unaweza ukarahisisha ukaniita Ricio au ukaita D, maisha yakaenda safi. Karibu tena kwenye stori za Ricio. Leo bwana, tuko kijiwe fulani hivi, kijiwe amazing. Kama unavyoona hapa kuna nafasi, kwa hiyo kama unataka kuungana na mimi unakaribishwa kupitia namba za simu zinazopita kwenye skrini yako, ni cheki alafu uje kijiweni tupige stori kadhaa. Kama kawaida hapa tunapiga stori mbalimbali ambazo zinanihusu mimi, lakini na stori ambazo zinawahusu watu mbalimbali. Sasa leo na stori moja tu fupi. Wiki iliyopita nilikuwa na story nikiwa shule ambayo nilisoma Tanga kidato cha kwanza mpaka cha pili, lakini leo nataka niende Makongo. Mi hujue nimesoma Makongo pale kwa Wajeda Lugalo pale mjini kabisa. Watu wengi walikuwa wanaiogopa sana hiyo shule, ina vimbwanga vyake. Sasa kuna story moja fupi ambayo huwa siwezi kuisahau. Makongo kulikuwa na ratiba za uniform. Especially siku ya Ijumaa ilikuwa ni lazima uvae t-shirt. Kwa hiyo siku ya Ijumaa lazima uvae t-shirt, afu mkifika assembly lazima kinachafuka sana, yani mnapiga kwata la kutosha. Sasa siku ya hiyo Ijumaa mimi bwana, t-shirt yangu kimsingi niliibiwa. Kwa sababu ulikuwa na unavyojua shuleni kuna wizi wa hapa na pale. Kwa hiyo t-shirt yangu niliibiwa. Na siku hiyo, siku ya Alhamisi sikulala bwenini kwangu, kwa sababu Makongo pia kulikuwa na mabweni tofauti tofauti, kuna mabweni ya form 4, form 3, form 2 na form 1. Siku ya Alhamisi mimi nililala bweni la form 1. Kwa hiyo nilipolala bweni la form 1 kuamkia Ijumaa, sikuweza, kama nilivyosema nilikuwa sina t-shirt. Kwa hiyo nilijikuta nimevaa t-shirt ya yule dogo ambaye nalala naye kule chumbani wa kidato cha kwanza. Yeye hakuvaa t-shirt, akavaa shati. Kwa hiyo nikavaa t-shirt lake, akavaa shati la kawaida. Papo asubuhi tukaingia mzee. Na utaratibu kama nilivyosema mwanzo kwamba Ijumaa lazima uvae t-shirt. Japokuwa sasa unaweza kukuta siku wiki fulani wamelegeza, wiki fulani wamekaza. Kwa hiyo siku mzee tumefika assemble, ikafika muda. Tumepiga tizi kama kawaida. Lakini sasa from nowhere wakaanza ukaguzi kwamba kwa nini watu wamevaa ma t-shirt wengine wamevaa mashati. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye ule msala kwamba najua moyoni kwamba nimevaa t-shirt ambayo sio ya kwangu, t-shirt ya dogo. Kwa hiyo wamekagua kagua, wamepita kwa watu ambao wote ambao wamevaa mashati ya kawaida, shati jeupe. Kwa hiyo bwana, baada ya kukaguliwa kaguliwa yule dogo akadakwa. Katika kudakwa akanichoma kwamba t-shirt yangu bwana, kuna bro fulani amechukua, kwa sababu dogo alikuwa yeye ni kidato cha kwanza, mimi nakumbuka niko kidato cha tatu. Akanichoma bwana. Kunichoma bwana, nikaitwa mbele ya hadhara kwamba wewe, huyu dogo anasema kwamba t-shirt ya kwake imekuwaje kwaje umevaa t-shirt yake. Bana, kilichonikuta hiyo siku siwezi kusahau. Kama unavyojua kwamba shule yetu ilikuwa ni Makongo, na Makongo mara nyingi inaendeshwa na jeshi. Sasa kimsingi nilikabidhiwa kwa MP, na kilichonikuta siku ile kwa kweli siwezi kukisahau. Na mbaya zaidi, Makongo pale ukikabidhiwa kwa MP, MP ni getini. Sasa na getini lile, yani geti lilipo na darasa lilikuwepo sisi lilikuwa lipo karibu. Kwa hiyo watu wote walishuhudia adhabu niliyoipata siku ile mbele ya hadhara, mbele ya MP baada ya kuchukua t-shirt ya dogo. Usiombe ukabidhiwe kwa wanajeshi. Kwa hiyo kilichonikuta siwezi kusahau, kukihadisia siwezi vizuri, lakini ashumu tu kwamba nimekabidhiwa kwa MP. Kilichonikuta ni kumbukumbu kubwa sana mpaka leo maishani mwangu siwezi kusahau. Hizi ni stori za Ricio, zitakuwa zinakujia kila siku kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mo Bana Wine. Ngoja kwanza nipige kitu changu. Bana, hii wine inapatikana hapa hapa Dodoma, Capital City, Tanzania. Ni wine fulani hivi fresh kabisa, yani haina hangover yoyote ile. Mpaka wakati mwingine tukutane kwenye stori za Ricio.